Kuna mzee alikuja hapa na uteo na mvua ilikuwa inataka kunyesha, inataka kunyeshea wenye walikuwa wamekuja kwa matanga, akasimamisha hii inaitwa spear hivi.
Je, siku hizi bado miujiza inafanyika ama haifanyiki? Kwa sababu kitambo akina Petero, akina Yohana walikuwa wakifanya miujiza, hata Yesu alifanya miujiza mingi zaidi, lakini saa hii, miaka ya saa hii ama wakati huu, imani yetu ya imani ya manabii wa siku hizi bado wanafanya miujiza ama wafanyi miujiza? Hata mtu kuponya kuku uchaiona?
Kuku.
Kwa hivyo hakuna muujiza ambayo yote ambayo umeweza kushuhudia ikifanyika hapa duniani?
Sijaishuhudia.
Lakini kusikia kwamba mgonjwa alipona, kuna kiwete alitembea, hilo hujawahi ona na macho yako?
Sijaiona.
Kwa hivyo hakuna muujiza ambayo umewahi shuhudia huu ulimwengu wote?
Sijawahi shuhudia muujiza ule ambayo wenye uko genuine, lakini kuna, mimi natoka Western, sehemu inaitwa Kimilili. Muujiza ule ambayo mimi nishaona, mazishi ya, kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Elijah Msambwa. Wakati wa matanga yake kuna mzee alikuja hapa na uteo na mvua ilikuwa inataka kunyesha, inataka kunyeshea wenye walikuwa wamekuja kwa matanga, akasimamisha hii inaitwa spear hivi, akaonyesha mvua namna hivi, mvua ikatawanyika, ingine ikaenda kabisa pwani huko, ingine ikaenda Misikhu, ikienda namna hivyo Bungoma namna hivyo, na jua ikaanza kuwaka tena. Huo ndio muujiza ule mwenye nilishaona. Yeah.
Huyo ni pastor alifanya muujiza ama?
Si pastor, ni hii dini ya Msambwa.
Alifanya mazingaumbwe?
Siwezi kusema mazingaumbwe, maana unajua hizi madini za kienyeji pia zinakuanga na powers. Yeah. Sasa mimi ni Mkristo na naamini Ukristo upo na ulikuwa. Na kidogo kidogo pia naamini hii maneno ya kienyeji pia ilikuwepo na bado iko. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ni muujiza tu halali.
Huo ulikuwa ni muujiza ule mwenye mimi niliona na macho yangu. Sijawahi ona muujiza mwingine tangu nizaliwe, John. Yeah.
Hey, wana haujawahi shuhudia muujiza wowote?
Ah, sijaishuhudia. Hakuna.
Hata mtu kupika mandazi kutoka kwa unga wa mahindi.
Ah, si tunafanyaga na huyu baba. Na ndio tumekuongelesha hivi zote. Ajuze mambo zile ndio mambo. Akinipatia hii nambebea nampelekea. Sawa.
Lakini mambo ya miujiza hujaiona?
Sijaiona. Sawa.
Sasa tuseme kwamba hakuna muujiza ambayo umeiona ikifanyika macho kwa macho.
Mi nimeona miujiza mingi. Nimeona mingi bwana.
Umeiona wapi?
Kule Bungoma nyumbani na huku Nairobi nimeona.
Hebu sema muujiza mmoja ambaye uliona ikifanyika.
Mimi nishaiona mtu akigeuza mwenzake, akigeuka kuwa ng'ombe. Mtu akaanza kutembea kama ng'ombe. Mtu akageuzwa, akapita mahali yeye ni paka.
Sasa hiyo ni muujiza ama ni uchawi?
Hizi ni, wanasema ni muujiza lakini ni uchawi. Muujiza ni kuponya kama mtu, kwa mfano mtu ni mgonjwa, anaponywe kitonda kipone kabisa na kiishe. Na kuna wagonjwa ambao wako mahospitali, kama kungekuwa na miujiza, watu wanafanya miujiza ya kweli, si wangekuwa wanaingia mahospitali wakiponya watu?
Kwa hivyo unasema ile ya kubadilisha mtu akuwe ng'ombe umeiona? Lakini ile labda, lakini ile ya kuponya mtu alikuwa mgonjwa, pastor muombee mpaka apone, alikuwa kilema, asimame atembee, hiyo hujaiona?
Hiyo nimeshaiona, lakini ni ukora. Mtu anatoka huko kama yeye ni mlemavu, ndio wanaponyanga walemavu ambao hawajulikani. Lakini mlemavu mwenye wewe unajua ukimpeleka, watasema imani yake imefanya hajapona. Na yule ambaye mwenye haumjui anapona. Yaani wanaleta mtu anajifanya mlemavu, anatembelea kwa wheelchair, lakini kumbe sio mlemavu. Ni wheelchair ndio ulemavu. Lakini yeye mwenyewe ni mtu wa kawaida tu. Sasa akifika hapo kinamtendea miujiza anapona, mnasema amepona. Lakini ukweli wazazi wake ni nani na familia yake ni nani?
Hawajulikani.
Hawajulikani.
Kwa hivyo unasema hiyo ni propaganda ambayo inafanyika.
Ni propaganda.
Yeah.
Na ni muujiza, umewaiona muujiza wowote umeshuhudia na macho yako ukaona kwamba muujiza umefanyika, ama mpaka saa hii miaka hii yote hujaiona hata moja?
Mpaka saa hii sijaiona. Yeah. Sijaiona kabisa.
Hata yule wa kubadilisha maji kuwe chai uchaiona?
Yeah, sijai. Sijai. Sijai.
Kwa hivyo miujiza siku hizi haiko.
Haiko kabisa.
Wale manabii ambao tunaona wakihubiri katika sehemu mbalimbali na wakisema kujeni mfanyiwe muujiza, hiyo muujiza wewe uchaiona?
Nimeshaiona lakini kulingana na mawazo yangu sijaiamini. Mimi kwangu naonanga ni kipindi. Yeah.
Ni muujiza gani ambao ulishuhudia ukaona?
Si nilishuhudia mtu akitengeneza pesa hapa Embakasi Pipeline.
Pesa ngapi?
Si 1000 anakata makaratasi, anaweka mahali kwa kikapu, sijui anaweka nini ingine, alafu anatoa pesa.
Anagawia watu.
Anapatia mtu akanunue kitu.
Huyo alikuwa pastor ama alikuwa ni mganga?
Alikuwa watu acrobats. Yeah.
Kwa hivyo si eti ni muujiza ambayo unatokana na Mungu.
Hapana.
Ilikuwa ni mazingaumbwe.
Ni mazingaumbwe, yeah.
Lakini ile ambayo kama ile ya manabii wale kitambo kuponya, ukaona mgonjwa akaponywa, ukaona labda akilema akatembea, hiyo uchaiona?
Nimeshaiona.
Wapi?
Nimeshaiona Kasarani, nimeona Uhuru Park, na hizi nini viwanja za huku mitaani. Mtu anaombea, mtu anaenda, unasikia fulani alikuwa na ukimwi amepona. Lakini mimi naonanga ni kipindi. Yeah.
Ulisikia tu kwa ushuhuda, lakini sio kwamba uliona akiponya mara hiyo mara hiyo.
Nishaiona mtu anatupa miti akiwa kiwete, anatupa hizo zile miti za kunji support, anatembea.
Hiyo umeshuhudia moja kwa moja.
Nimeishuhudia. Yeah.